Mchezo wa leo ni kati ya Masandawana Mamelodi Sundowns dhidi ya watoto wa nyumbani, lakini pia wanapatikana Jangwani Kariakoo, wanajiita Wananchi Young Africans Sports Club. Mchezo wa mkondo wa pili, hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nipo na EMA mchambuzi, shabiki na mwanachama wa Young Africans, atuambie kwa upande wake leo anategemea nini cha mno kutoka kwa Young Africans. Je, watarejea na matumaini kwa wananchi, lakini Tanzania kwa ujumla kutinga hatua ya nusu fainali? EMA, uko sawa sawa?
Naam. Niko sawa.
Shwari.
Namshukuru Mungu.
Kama umepoa wakati ndo siku adhimu hii leo, wanasema usiku wa deni haukawii kucha.
Ni kweli tulikuwa tunahesabu siku zikawa masaa na sasa imebakia muda mchache tu kuelekea katika mechi ya leo. Kwa hiyo naamini kwamba siwezi kupoa sana kiivo, lakini sababu bado na advantage ya kusonga mbele. Mwana tofauti na mwenzangu. Unajua mwenzangu kidogo ana mlima, japokuwa wanajipa matumaini, lakini sio rahisi. Ila siwezi kuwa mnyonge. Muona pengine kutokana na kihali cha hewa tu kulingana na mazingira unaweza ukaona mwenyewe. Kwa hiyo niko sawa sawa, niko sawa kabisa.
Unategemea nini cha mno hii leo kutoka kwa Young Africans ambayo ilishindwa kupata walau goli katika uwanja wa nyumbani?
Mechi ya leo itakuwa ni nzuri kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya, naweza kusema, unajua kukosa wachezaji watatu mpaka wanne ambao ni first 11, kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo ndo maana umeona hata siku ile kocha akaja na Mkude ambaye hamna mtu alitegemea kwamba Mkude ataingia kwenye kile kikosi. Hata mimi mwenyewe ukiniuliza kwenye kikosi nilichokuwa nakitaja, Mkude alikuwa haingii. Umeona? Kwa hiyo kuja kumuona Mkude amecheza ile mechi tayari unajua tu kabisa mfumo unabadilika, unaenda kutumia kocha. Angalia amecheza na double striker. Ukiangalia mwenyewe ni kitu ambacho haukutegemea kama tungetaka kuforce matokeo kutokana kwamba hakuna uwezekano ule mkubwa. Ukubwa wa Mamelodi na Yanga ni mbali kiasi fulani. So ukija kuangalia hata uchezaji wa mechi ya kwanza ilikuwa lazima tu kidogo umheshimu kwanza. Umeona? Ila ninachoshukuru tu na nampongeza kocha ni kutoka na yale matokeo ya bila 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 goli. Kwa hiyo mechi ya leo hatuna cha kupoteza. Liwalo na liwe. Yani cha kwanza tutalinda kwanza. Kwa sababu tuna advantage. Cha kwanza tulinde, afu tupambane tupate goli angalau hata moja tu inatosha. Hata kama watasawazisha, lakini goli hili draw ya 1-1 inatubeba, 2-2 inatubeba, draw, yani draw ya aina yoyote ya magoli inatubeba. Alafu kingine tuna uwezo wa kushinda hata nyumbani kwao leo. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni nzuri sana. Naamini mpira utapigwa.
Kuna picha, baadhi ya picha zinaonyesha uwanja ambavyo utakuwa. Picha ile umeiona, hali ya pitch kwenye picha ambazo zinasambaa mitandaoni.
Kama unakumbuka kuna uwanja ulikuwa unaitwa Gwambina. Nadhani sasa hivi ndio wamehamia, sio ni Singida, sio timu gani iko kule sasa hivi. Ule uwanja kwa kweli sikufichi. Yaani kama ushawahi kwenda sehemu wanalima mpunga ndo wamemaliza kuvuna. Kuna vile vikwata vile. Ndo uwanja nilivyotazama. Pengine inawezekana kutokana na picha tunavyoona, lakini siamini kama ule uwanja ni mzuri kiasi hicho. Kwa ule uwanja nimeona ni uwanja ambao kupiga pasi 1 2 3 ni ngumu, na ndo advantage itakapopatikana hapo, kwa sababu sisi iwe jua inyeshe mvua, jua, hali yoyote tutakayokutana nayo si mechi tunashinda. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri. Uwanja sio mzuri sana kwa picha zinavyoonyesha, sio uwanja mzuri, lakini na imani hatutaogopa uwanja. Labda tuongee kitu kingine, lakini swala la uwanja hawawezi kutukomoa kwa namna moja ama nyingine.
Sare ya 0-0 ni favorite kwenu kwa kiasi fulani, wewe unavyoitizama?
Sio kwa kiasi fulani tu, yani kwa 90%. Yani ukisema kiasi fulani na maana nataka kuweka 40%, 90% inatubeba. Kwa nini? Tayari sisi, yani sisi na yeye mwenye pressure ni Mamelodi. Na ndio maana ukiangalia hata mechi ya leo, tuombe Mungu tufike muda wa mechi, lakini naamini mechi ya leo Al Ahly, no, Mamelodi ana pressure kuliko Yanga. Kwa sababu tayari kwanza cha kwanza anapambana kuzuia goli. Yanga asipate goli, kwa sababu Yanga akishapata goli hata moja tu tayari unamharibia mfumo. Mwanako anapambana kuangalia namna gani anaweza kazuia Yanga asipate goli kwanza, afu anaangalia namna ya kufanya ili afunge. Kwa hiyo pale anapotaka kulinda ili asifungwe, na sisi ndio tunaweza kutumia advantage kumfunga yeye. Na pia sisi tuna advantage mbili mpaka tatu. Tukipata goli ya kwanza, yani kushinda kwa namna yoyote tunafuzu, kudraw kwa sare aina yoyote ya mabao tunafuzu. Kwa hiyo Yani naona inatubeba sana, na ndio maana hata ukiangalia wachezaji baada ya mechi walifurahi, kocha pia naye alifurahi, alipiga makofi kwa kile kilichotokea, kwa sababu tayari nani ya kwanza tumesha win mechi ya kwanza, timu kubwa sana. Na Mamelodi asipoangalia mechi ya leo tunamtoa, asipoangalia tunamtoa.
Asipoangalia.
Yaani natakiwa wawe makini sana, tunawatoa kwa sababu kuna kitu kimoja nimekifurahia. Nakumbuka mara ya kwanza tumezungumza, tulikuwa tunaongelea swala la majeruhi. Nimeona wote wameenda na timu na wote wanafanya mazoezi kwa pamoja. Hamna mazoezi ya mtu mmoja mmoja, wote wanafanya mazoezi. Yaani ile mechi ya Dar es Salaam kama Aucho Pacome angekuwepo, acha mbali ya tola yao. Pacome, mimi kwanza naangalia Pacome. Kwa vile walivyokuwa wanajigonga wanaanguka wenyewe. Ungewafunga. Yule anakusanya kijiji, ungewafunga. Kwa hiyo naamini hata hii mechi itakuwa ni nzuri. Kikubwa ni kuomba Mungu mpaka muda wa mechi wachezaji wawe salama. Mwanaamini watafika salama, na wakianzishwa kikosi chote mechi ya leo tunaweza tukashinda.
Baada ya nyinyi tu dakika chache baadaye ni mtani wenu naye ambaye anatafuta kupindua meza baada ya kupoteza bao 1-0. Ye, unaona pia mtani wako naye akiwa kama wakikaa vibaya Al Ahly naye anamtoa.
Nakumbuka jana wamekaa kikao cha karibia masaa 12, ni siku nzima. Umeona? Ni siku nzima wamekaa kikao kwa ajili ya hiyo mechi, lakini unajiuliza ni kwa nini hawakuanzia Dar es Salaam? Sababu ilitakiwa kikao kile kikaliwe Dar es Salaam ndio uende kule. Kule mimi naamini kitu kimoja, mechi ya leo itakuwa ni nzuri, na Simba akishakuwa ugenini kuna kitu wanakitafuta, huwa wanapambana sana. Kwa hiyo japokuwa mimi naamini kilio cha wengi ni sherehe, kilio cha wengi ni sherehe. Sisi tutaanza, litakalotukuta ndio hilo hilo, tukiwakuta nao. Kwa hiyo tena mimi nafurahi sana mechi yote imepangwa siku moja ambayo ndio leo. Na maana sasa kama ikitokea wewe ukatoka wa kwanza Yanga, mwenzetu naye baadaye naye vile vile tunaunga safari. Kwa hiyo kilio cha wengi ni sherehe na kuimba ni kupokezana. Watu wengi wanaongea sana kuhusiana na mechi, lakini mimi nashukuru Mungu ameweka mechi siku moja. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni nzuri, na labda tu niwaambie tu kitu kimoja. Simba wamedili sana na mechi yetu kuliko mechi yao. Kwa hiyo hicho kitu nacho pia kinawaponza. Tena naweza kusema wamejikatia tamaa. Hii swala kuhamasishana, kukaa kwenye kikao si muda gani, wamejikatia tamaa. Wao wengi wanamwangalia Yanga kama ni mtu ambaye ndo ana nafasi zaidi kuliko wao. Na hata wao wenyewe wanaomba Mungu, kuna wale wapenzi wa mpira wanaomba Mungu Yanga angalau tu atapata hata goli moja, kwa sababu wanajua wao wenyewe ni ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo wao wanaenda kama kukamilisha ratiba. Ikitokea basi ni miujiza kama Musa alivyochapa maji bahari kagawanyika.
Lakini hauioni nafasi kabisa kwao.
Kwa Simba sioni nafasi tena, ukiwa sehemu Al Ahly nyumbani kwake. Al Ahly hata wasipokuwa na shabiki hata mmoja uwanjani, wale wanacheza kimbinu zaidi kuliko kitu yoyote kwenye mashindano haya. Nishawahi kusema ni kama Real Madrid ukimkuta UEFA, yule aangalii possession unazocheza wewe, anachoangalia yeye ni kufuzu na sio pointi tatu, ni kufuzu kwamba anataka asonge mbele. Aboronge mpira acheze namna gani, sio itoke nini, yeye hataki kujua, anataka ni kusonga mbele, anachokifanya Al Ahly. Na ndio maana umemuona amekuwa akichukua makombe mara nyingi kwa sababu ya tayari ana kitu ambacho anakijua kishafika hatua ya mtoano. Kwenye makundi umeona anafungwa sana, asha kufunga na Mamelodi sana. Lakini ikishafika swala la mtoano tutauana, kwa sababu tayari anajua mbinu, anacheza na mbinu. Wewe cheza mpira lakini mimi ni mbinu. Unashangilia ndio tumecheza mpira sana Dar es Salaam hapa kuliko Al Ahly, lakini kilichotokea ni nini? Matokeo yake ni kwamba ulifungwa. Na maana sasa usifurahie kucheza pasi nyingi lakini ukasahau kwamba mpira unatakiwa kuchezwa kimbinu zaidi kwenye ile hatua ulioifikia. Tusio kama ndugu zetu bana, eti kucheza tu acheza. Kufungwa tumefungwa lakini chenga tu wala sasa ndio nini? Tunataka
Kwamba kupigwa mmepigwa lakini boli imetembea.
boli sasa boli kwa hatua iliyofikia, boli hatuangalii, tunaangalia nani matokeo. Matokeo ndio yanaangaliwa, lakini swala la boli hilo ni kuachana nalo.
Sasa bana, mimi Ema nikutakie mchezo mwema hapo baadaye na nitakie Tanzania kwa ujumla michezo mema. Japo umesema kilio cha wengi ni sherehe. Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Kwa kumalizia.
Kilio cha wengi ni sherehe kwa sababu kila mtu sasa hivi, kila mtu leo anasema wewe unatoka, wewe unatoka, wewe unatoka, wewe unatoka. Bahati nzuri mechi
Yaani kwa kiufupi ni kwamba ukitoka wewe basi na mwenzako atoke.
siombei, lakini naamini. Yaani mtu pekee ambaye ana nafasi ni Yanga. Kama ikifikia Simba ni kwamba tu nikashaondoka, ni vile tu kwenda kukamilisha ratiba. Niamini mimi. Tuombe Mungu, ni vile tu mechi itaisha usiku.
Kwamba
Lakini kama ingelikuwa ni mapema pengine tungekutana. Hata kesho pia ni siku. Umeona? Kwa hiyo mechi ikiisha tutakuja tutaangalia, tutazungumza kwamba kilichotokea, lakini sisi ndo tunaanza.
Wewe unaanza kutoka, wanaongea. Mimi sinakaa hapa, wanapita. Wewe unaanza kutoka, unaanza kutoka, unaanza kutoka, na mimi nasema hamna shida. Baada ya hiyo hatubanduki bandani.
Tutakuwa wote.
Tutakuwa wote saa 7 tutaondoka wote, tutajua mbivu na mbichi.
Sawa sawa bwana, mchezo mwema.
Nashukuru sana.